Miwili, ada inayodaiwa kuwa ni dola 200,000, karibu milioni 542 hiyo. Tunatoka hapo sasa tunaangalia kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Bana, wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa za jana usiku ambazo zimetoka zinatanabaisha kwamba wamekamilisha uhamisho wa mshambuliaji Leonel Ateba wa mkataba wa miaka miwili, ada inayodaiwa kuwa ni dola 200,000, karibu milioni 542 hiyo.
Za Kitanzania.
Ateba, jitu la mabao hilo.
Mwamba huyo.
Sasa kupitia Sports Arena sisi tunakuleteni takwimu za Ateba.
Sio takwimu tu, tunaangalia profaili yake na vitu, lazima umjue Ateba ni nani, katokea wapi.
Yote.
Chama leo katoa asisti, tunafurahia sana.
Kapigwa chuma 4, chuma 3.
Kila siku nawaambia watu, mpira ni maisha ya watu.
Kutaka kuleta mpasuko kwenye timu yangu.
Alikotoka Ghana sio mfungaji bora.
Kwa sababu milioni 300 hela nyingi.
Wanapagawa, wanachacha.
Yule mke wetu halali.
Yeah!
Mkataba wa ndoa.
Takwimu hizo bwana, na muda si mrefu tunamwanga au tuanze moja moja hapo.
Twende.
Kanyaga.
Tuko vizuri eh?
Ateba.
Muda wangu hautoshi bwana.
Ngoja tunarudi na Ateba.
Muda wangu hautoshi mwalimu.
Tunarudi na Ateba muda sio mrefu. Na ruhusu tunarudi tena studio kwa ajili ya matangazo mawili.
Pili na iwe 10,000 mara.
Hakuna Lionel ambaye asiyejua mpira wewe.
Hakuna.
Ukisikia mtu anaitwa Lionel, mimi namjua Lionel Messi la Pulga.
Lionel.
Sasa huyu Ateba. Baba.
Ateba.
Ateba wewe, sikiza.
Sasa huyu mwamba kwanza
Sikiza maneno hapo.
ana majina ambayo yana mchanganyiko. Tunaona hapo na Lionel ambayo kuna Messi, lakini jina lake la kwanza ni Christian.
Bana hiyo mzee.
Ni Christian Leonel Ateba Mbida.
Sikia maneno ya mzee takwimu hiyo.
Christian.
Christian.
Yaani bado kidogo tu iwe Cristiano.
Kayabeba majina yote ya magwiji.
Hivyo. Lakini mwamba huyu tayari ameshasherehekea siku yake ya kuzaliwa Februari 6 mwaka 1999 ndio alikuja duniani.
Ndio. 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 Kwa hiyo kwamba sasa hivi ana miaka 25.
Kwa 25.
Ndio.
Kidogo angekuwa Gen Z, angezaliwa 2000.
Ndio.
Lakini sasa hivi Gen Z kama kawaida. Lakini ana urefu wa mita 1.83. Kwa hiyo kidogo kaenda hewani.
Ndio. Kaenda hewani.
So mfupi.
Sawa.
Uraia ni Kameruni na nafasi ambayo anayocheza ni ushambuliaji, lakini ni mshambulizi wa katikati.
Shambulizi hilo.
Unajua kuna striker na center forward ni watu tofauti.
Mfano mimi nilikuwa nacheza inside 10. Kwa hiyo wakati pia ndio.
Wewe ni mshambuliaji wa kati. Ndio.
Na yeye ni center forward.
Sio forward.
Center forward.
Forward unakuwa kati pale.
Ndio.
Lakini klabu ambayo ametoka kabla hajaja Simba, kama kweli amekuja Simba, sio mtangaze. Mambo yanajua anza kubadilika muda wote. Kama kweli anaenda Simba, klabu ambayo ametoka ni USM Alger ambayo alisaini mkataba ni Januari 31, 2024. Aliingia dirisha dogo pale. Kwa hiyo yeye na Barua wote walienda kwenye vilabu vyao dirisha dogo. Na mkataba wake ulikuwa unaisha Juni 30, 2026. Kwa hiyo maana yake mkataba wake ulisha expire. Kwa hiyo pale alienda akiwa mkataba wa muda mfupi.
Ndio.
Lakini pia kwa nini alienda USM Alger, klabu ambayo alikuwa anachezea huko kwao Kameruni, alifanya vizuri sana katika msimu husika wa msimu uliopita ule wa 2023 2024, no, 2022 2023 ndo alikuwa top scorer wa Kameruni, na ni ndo mara ya kwanza kuwa top scorer, na ni msimu pekee ndo ambao alifanya vizuri, watu wakamuona, Waarabu wakapita naye.
22 23, yes. Sawa.
Lakini katika miezi 6 ambayo amehudumu katika klabu ya USM Alger au Usma wenyewe wanavyoita, amecheza michezo kadhaa, ikiwa ligi kuu amecheza, ushirikisho la Afrika amecheza, lakini kuna michezo pia ile ya vikombe vya ndani kama sisi ambavyo tunasema CRDB Federation na vitu vingine amecheza. Katika michezo hiyo ligi kuu, michezo ambayo amepata nafasi naona michezo 12, akiwa amefunga goli moja, ana assist 2 na dakika ambazo amepata ni 700, sema 754, hizo dakika ambazo amecheza kwenye ligi kuu. Lakini kwenye CAF amecheza michezo 7, hajafunga goli lolote akiwa na assist 3, na dakika 493 amezipata.
Lakini kwenye kikombe kingine cha inaitwa Coupe d'Algiers kacheza michezo minne akiwa amefunga magoli 2 na assist 2, dakika 147 na yes, dakika ambazo amepata. Na jumla sasa katika michezo 23 ambayo amecheza, hii according to Transfer Market, amefunga magoli 3, assist 7 pamoja na dakika 1533 katika miezi 6 ambayo amekaa USM Alger. Yes, ni mchezaji ambaye nimejaribu pia kumwangalia uwanjani jinsi ambavyo anacheza, kwa sababu mtu anaweza kuongea namba tu hivi mtu akashtuka. Ni mchezaji kufunga ligi kuu kufunga goli moja tu na magoli mengine mawili ukiyafunga katika kikombe cha vikombe vingine vya ndani
Wa namna gani?
Domestic Cup.
domestic cup, inaweza ikawa si namba nzuri sana kulinganisha na wale ambao labda anakuja kukutana nao huku, akina Fred Kubla aliingia na dirisha dogo, tumeona alichokifanya. Lakini huyu mwamba yes, amemaliza akiwa top scorer wa Zambia, na hapa pia alifanya vizuri kwa Fred kwa muda ambao amekaa.
Akiwa top scorer pia. Nani alifanya vizuri?
Nani ambaye alifunga magoli mengi zaidi kwa upande wa Simba kuanzia Fred ameingia? Tunaweza tukajiuliza hapo. Lakini pia nimeingia kumwangalia. Sawa, unajua ukiingia YouTube utakutana na clip ambazo zina vitu vizuri vizuri tu, yale mapungufu watu wengi hayaweki kwa sababu ya kumuuza mchezaji. Ni mchezaji wa aina gani?
Ndio.
Kwanza ana nguvu, pia ana uwezo wa kukokota mpira vizuri, anaweza kahold mali vizuri pale mbele, anatumia mguu wa kushoto, anatumia mguu wa kulia, kote anaweza akapiga.
Bwana tafadhali wewe.
Lakini ni mtu ambaye si mtulivu kwenye box kwa jinsi nilivyomuona kwenye box.
Yaani hana utulivu boksini bwana.
Kivipi? Utamkuta kulia, utamkuta kushoto, na amekuwa akilink up na wenzake vizuri, na ndio maana unaweza kuona hata ana assist nyingi kuliko magoli ambayo ameyafunga. Sawa, kwa hiyo ni mtu ambaye anahitaji mtu mwingine ndani ya box ili aweze kufunction vizuri, sio ule mtu ambaye unamsubiri ndani ya box aweze kukufungia magoli.
Huyu ni second striker.
Yes, anacheza kama second striker, anasimama, lakini mimi ni kwa jinsi nilivyomuona, kama kibongobongo unaweza ukamfananisha na Clement Mzize, jinsi alivyo anavyotoka pembeni, ana hold, anaweza kaenda pembeni kuchukua mali akaingia ndani akaconnect na wenzake, alafu hivyo. Lakini anaweza akapiga miguu yote, anapiga vizuri. Nimeona mguu wa kushoto anapiga vizuri, mguu wa kulia anapiga vizuri, lakini si mtu ambaye unamkuta kwenye box kwenye zile nafasi za tap in unamkuta labda Mwalimu Fadlu aweze kumbadilisha na kumtuliza ndani ya box, kwa sababu Simba tayari na viungo wengi, tunaamini wanaweza kutengeneza nafasi nyingi, unahitaji hivyo. Lakini kama ataendelea vile, atamtumia vile vile kwa jinsi nilivyoona mimi, maana yake Mukwala pia lazima awepo kutulia ndani ya box ili waweze kufunction vizuri. Maana yake
Mukwala naye si umeona anavyoshuka sogea pembeni.
sasa inawezekana mmoja kwa operate kulia, mwingine kwa operate kushoto, katikati anabakia nani, ikawa shughuli nyingine. Lakini pia kama kuna uwezekano Simba pia msimu ujao wanatakiwa, au msimu ulioanza wanatakiwa viungo wao pia wa contribute magoli mengi sana. Kwa jinsi nilivyomuona huyu mwamba, si mtu wa kusema nafasi tatu basi mbili ameweka kambani. Hapana. Yo, yani tuwe wa kweli. Yani
Sasa kwa nini Simba wanamchukua? Yaani kigezo gani kinafanya Simba wamchukua?
Maulidi
Sababu takwimu hizi hazimbebi.
ki
Yaani takwimu ukiziangalia hazimbebi.
Azim Baby ni kweli.
Sasa kitu gani?
Na si takwimu tu peke yake. Ametuambia hata sifa zake kwamba sio mshambuliaji ambaye ana matumizi mazuri ya nafasi.
Unaona?
Na sifa ambayo ya kwanza ambayo utampimia mshambuliaji ni uchangiaji wake wa upatikanaji wa magoli na ratio yake ya kutumia nafasi.
Ndio. Ndio.
Mshambuliaji awe hata na attribution hizi zingine nzuri kiasi gani, lakini kama ratio yake ya utumiaji wa nafasi ni mbaya, basi ile sifa yake kuu kama mshambuliaji tayari ashajipunguzia thamani.
Ndio.
Ni kama tunavyozungumza kwenye maeneo ya ulinzi, yani unahitaji goalkeeper ambaye atakupigia pasi nini, lakini jukumu lake kuu ni kusave baadhi ya mashambulizi atakayokuja golini kwake. Kwa hiyo hata kwa mshambuliaji pia jukumu lake la kwanza ni kuweka mpira kambani.
Ndio, sahihi.
Ratio yake ikishakuwa mbaya
Na ndio mshambuliaji kazi yako kubwa ni kuweka mipira kwenye kamba.
kambani.
Kuna uwezekano akaja akatu prove wrong kama ambavyo walifanya Kameruni msimu mmoja ambao walifanya vizuri, lakini pia ukiangalia level ya ligi yetu na Kameruni sisi tuko juu, lakini pia umeona jinsi ambavyo wamefanya akiwa ya USM Alger ya hawa ni Morocco.
Inawezekana. Iko juu sana.
Lakini pia bado ni mchezaji ambaye huwezi ukasema wow player, hapana. Yaani ni mchezaji ambaye anakuja na inabidi afanye kazi kuweza kuprove pia.
Sasa
Huo ndio ukweli.
Kwa sababu unajua Simba
Angelo Mase kanitumia picha bwana, Lionel yuko na Samuel Eto'o. Sasa kwa hiyo maelezo ya Binde, Lionel afai au ameamua tu kumdogosha?
Kwani so afai?
Vyovyote iwavyo tunamchukua, tumeshauriwa kwa karibu sana na Eto'o
Hiyo sio shida kupiga picha.
Kama walivyoshauriwa kwa Babacar Sarr na Saido pia.
na
Mbona
Saido Mane. Mane si ndo aliwashauri kwa Babakar?
Babacar Sarr.
Ni Mane?
Yeah.
Sasa na huko ni Eto'o.
Nakumbuka kuna picha ile la kutisha Babacar Sarr na Cristiano Ronaldo.
We bwana wewe.
Maulidi, mimi nilipiga picha na Wayne Rooney. Ina maana mimi ni bora kwa sababu niko nipiga picha na Wayne Rooney?
Wewe sasa sio mchezaji.
Haina shida, yani kupiga picha sawa.
Tunazungumzia wachezaji.
Wachezaji.
Mchezaji.
Yani ninachokimaanisha ni kwamba fursa ya kupiga picha na masuperstar haikupi uhalisia uwanjani.
Tunaona shughuli ya Che Malone Fondoh alipiga picha na rais wa Kamerun.
Yule superstar ulipiga naye picha haendi kucheza uwanjani. Sawa eh?
Au wachezi na wewe.
Achezi na wewe. Yani hiyo ni vitu viwili tofauti. Hiyo ni fursa ambayo mtu amepata, amepiga picha, mmekutana kwenye mechi, mmebadilishana jezi, hiyo sio issue. Lakini kile ambacho anakuja kudeliver uwanjani hivyo, yani mimi na declare interest hapa kwamba si mchezaji wa kutisha hivyo. Labda aje Tanzania kuamka kutokana na age yake miaka 25, aje sasa aanzie hapa kwenda mbele kufanya wonders au arudie msimu wake bora aliofanya akiwa Kameruni.
Mimi binafsi yangu
Unajua kwenye eneo la ushambuliaji hapo Simba waliseti standard fulani. Kama unakumbuka Chris Mushimba Mugalu alikuwa na ameondoka hapa, alikuwa na goli 15 hivi na ana compete
Alikuwa na 13, 14, 14.
kwenye kiatu, alikuwa anashindana na kina John Bocco, Kagere. Msimu unaondoka alifikisha goli
Na Boko pia.
msimu aliondoka?
10 na
Msimu ule msimu ambao
Msimu aliondoka hakuwa na msimu mzuri kwa ajili ya majeraha.
nyuma yake msimu alifikisha
Msimu wa kwanza ulikuwa na msimu mzuri, msimu wa pili majeraha yalifanya asiperform vizuri.
yalimsumbua. Pamoja na hayo, Mugalu pia sio tu majeraha ambayo alimuondosha. Ni licha kuwa alikuwa anafunga, lakini kuna nafasi alikuwa nyingi anakosa.
Lakini pia majukumu ambayo anatumika uwanjani yalikuwa ni tofauti.
Muga alikuwa ni miongoni mwa mastriker wazuri, sema injury baadaye ilitoa mchezaji.
Wazuri, lakini yes. Pamoja na zipo nafasi ambazo alikuwa anakosa sawa na Koublan. Tunasema ni mchezaji mzuri, lakini pia anapoteza nafasi nyingi kuliko zile ambazo alikuwa amezitumia kwenye msimu uliopita. Nafikiri hiyo ndio shida ambayo pia bado inafanya Simba warudi pia sasa.
Yaani kwa kipindi kile Simba inawezekana walikuwa washaanza kujisahau kwa ajili walikuwa na luxury ya Kagere, ya Boko, ya Mugalu wenyewe.
Na ndio maana mimi nasema
Kwa hiyo hata ile kuona thamani ya mshambuliaji sana, unajua vitu ukishakuwa navyo vingi unakuwa kama unajisahau. Lakini Mugalu sio mchezaji ambaye unaweza ukamweka daraja moja na Kobla. Yaani itakuwa ni kumkosea sana heshima Mugalu.
Exactly. Ndio nilichokisema kwamba hivi umeona ubora wa Mugalu ulivyokuwa na bado aliondoka kwa sababu walikuwa wana watu ambao wana kiwango cha juu, lakini pia mahitaji yao yalikuwa bado ni
Mugalu yupo ahead sana ya Kobla.
na
makubwa zaidi. Kwa hivyo kwa huyu pia anayekuja anaweza kuja na kuondoka kama ubora wake hautofikia kwenye viwango hivyo ama kuzidi kulingana na mahitaji ya Simba.
lakini pia hapo hapo Msabaha, angalia kwa hivi sasa soko la mastreka lilivyokuwa gumu kupata striker pase, mshambuliaji ambaye anaweza kufungia kila mechi au kwa mfululizo imekuwa ngumu. Lakini pia bajeti zetu, yani imeonekana hapo dola 200,000. Dola 200,000 katika ulimwengu wa sasa unampata striker gani ambaye anaweza akakufungia magoli yao? Lazima uweke mzigo wa maana. Na ndio maana unaona hawa Pyramid, Nabi amemtaka Mayele. Pyramid wamekwambia tumuuzi. Kwa nini? Wanajua shughuli ya ukishamtoa Mayele pale. Umeona alivyokuwa anacheza kwa Masafa ya lini juzi ile. Katia hat-trick, anashindania kiatu Misri. Ni mchezo, yani sio striker wa kitoto.
Japo alistruggle kwanza wakati mwanzoni mwanzoni.
Hiyo ni kawaida, lakini kajipata.
Mimi Maulid kwenye huu usajili ambao wanaufanya Simba, siwezi kulaumu sana, japokuwa inaweza ikawa inatia mashaka ukiangalia takwimu zake. Lakini kwa wachezaji wa Kiafrika wanaposajiliwa, kwa sisi ambao tunazungumza vitu kabla ya kutendeka, inakuwa ni ngumu kwa upande wetu, kwa ajili tunakuwa hatuna access za kuwaona wachezaji sana. Ukisema umalize maneno hivi sasa, inawezekana ukawa unaongea kama kutabiri kulingana na takwimu zake ulizokuwa nazo. Kuangalia clip za YouTube peke yake kwa mchezaji huwa hazitoshi. Unaweza ukaangalia kwenye mechi moja, ukaangalia clip ya sekunde 5 kwenye mechi ya dakika 90. Kwa hiyo zaidi ya dakika 89 hujaziona yule mchezaji nini anakifanya, umeenda kujimegea clip ya sekunde 5. Kwa hiyo mimi kwa hichi ambacho amekifanya Simba bado nitataka kuwapa muda kwa ajili wao hadi wameenda kumsajili, naamini watakuwa wamefanya research yao kwa undani zaidi ya sisi wote ambao tuliopo hapa. Na ndio maana wakaja na majibu ya kumsajili. Sasa sisi tutakuwa kwenye position nzuri ya kutoa Maoni yetu juu ya huyu mchezaji akishaanza kucheza uwanjani, lakini nakuhakikishia kwa zaidi ya 95% wachezaji ambao wanatoka nje ya Tanzania wakija kwenye ardhi ya Tanzania, wachambuzi na watangazaji tunakuwa hatuwajui. Tukishawaona sasa ndo tunakuwa sehemu nzuri ya kutoa maoni yetu. Sehemu tunayokosea ni kumaliza maneno kabla wachezaji hatujawaona. Kwa hiyo hata kwa huyu numbers zake zinatia shaka, lakini tujipe time, akitua hapa akicheza nini ambacho anaweza kufanya, hapo ndo tutakuwa kwenye position nzuri ya kutoa maoni yetu.
Hivi.
Lakini kwa rais wa takwimu hili nataka kuuliza wewe, kwa role ambaye anacheza umetupatia takwimu zake, unadhani akipewa nafasi akaingia katika kikosi cha Simba, kocha Fadlu anaweza akamtumia katika role gani?
Lakini pia role ya kucheza katikati, kwa sababu pembeni ana watu wazuri, una Balua pembeni, una Mutale pembeni, una wakina viungo wale wakina nani yule Ahoa na wengine wakina Dibra na wengine.
Ahoa. Ibra.
Bado tutahitaji mshambuliaji katikati ambaye atasimama aweze kufungia magoli.
Tunarudi. Hii ni Sports Arena ya Wasafi FM.